Nianze kuielezea mkoa wa Mara ni nini. Mkoa wa Mara huko kaskazini ya Tanzania, kaskazini mashariki, mkoa una eneo la kilomita za mraba kama 30,150. Kilomita za mraba 10,854 ni eneo la maji ambao ni sana asilimia 36 tumezungukwa na ziwa Victoria. Na eneo la nchi kavu ni kama asilimia 64 ambao ni kilomita za mraba 19,296. Hali ya hewa ya mkoa wa Mara, tunapata mvua misimu miwili, lakini wastani wa mvua ni kama milimita 600 hadi 1200 na nyuzi joto ni 18 digrii mpaka 29. Idadi ya watu kulingana na sensa tuko wanaume milioni 1,139,511 na wanawake milioni 1,232,504. Kwa hiyo ongezeko la watu ni wastani wa asilimia 3.1 kwa mwaka. Kwa upande wa utalii, Serengeti asilimia kubwa iko mkoa wa Mara na mikoa mingine imepakana, mfano Simiyu, lakini asilimia kubwa ya Serengeti iko katika mkoa wetu. Katika mkoa wa Mara pia kuna mapori tengefu ya Ikorongo na Grumeti. Hii inatoa fursa kwa zaidi ya asilimia 90 ya watalii wanaokuja nchini kuja katika mkoa wetu wa Mara. Kwa hiyo Mara wanapoonekana msimu wa kitalii unaanza, basi asilimia kubwa ya watalii hao huwa wanakuja katika mkoa wa Mara kwa maana ya mbuga ya Serengeti. Uchumi wa mkoa unategemea zaidi kilimo, ambapo asilimia 60 ya pato la mkoa linatokana na kilimo, lakini sekta nyingine pia huchangia uchumi ambapo ni mifugo, madini, uvuvi, biashara na utalii. Nitazungumzia hizo kwa ufupi sana. Mkoa wetu wa Mara una fursa nyingi za uwekezaji. Miongoni mwa fursa hizo kama nilivyosema ni upande wa madini. Tuna migodi karibu kila wilaya ya mkoa wetu wa Mara. Mkoa wa Mara una wilaya 6 lakini halmashauri 9. Katika mkoa wetu tuna madini aina mbalimbali ikiwemo dhahabu, chuma, kopa, madini ya vito. Hii inatoa fursa kwa wawekezaji wengi kuja katika mkoa wetu. Kwa upande wa kilimo, mkoa umeweka vipaumbele katika mazao ya kimkakati ambayo ni pamba, alizeti, kahawa na mazao ya chakula. Katika sekta hii uwekezaji unahamasishwa sana. Mkoa wetu unaweza kuendesha kilimo cha umwagiliaji. Tunalenga kuhamasisha wananchi na wawekezaji. Wananchi wafuge kisasa, lakini wawekezaji waje kuwekeza hasa kwa upande wa maziwa na viwanda kutokana na malighafi za mifugo. Kwa upande wa uvuvi, kama nilivyosema, mkoa wetu wa Mara umezungukwa na ziwa Victoria zaidi ya asilimia 60 nilizosema. Kwa hiyo uvuvi ni jambo kubwa ambalo linaweza kututoa katika mkoa wetu wa Mara. Serikali imeendelea kutupa sapoti na kutuhimiza ili tuweze kufanya hata uvuvi wa vizimba. Lakini kwa upande wa wawekezaji wanaweza kuwekeza kwenye mabwawa na viwanda vya kutengeneza chakula cha samaki na mifugo. Lakini pia ujenzi wa viwanja vya kuchakata minofu ya samaki.